نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ورفعنا لك ذكرك. Ndugu zangu Waislamu, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao wanachuoni wetu wa Kiislamu wanatuambia ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ndio mwezi aliofariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka masiku haya ni masiku muhimu ya kukumbushana mambo yanayohusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na mafundisho ambayo ametuachia. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwa ujumbe maalum kuja kuwaletea wanadamu, na sisi ambao Allah ametujaalia kuwa tumeupokea ujumbe huo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kukumbushana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kuja kuleta ujumbe gani kwetu. Haya masiku ni muhimu kukumbushana risala aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 23 aliyoishi akiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuachia nini? Ni jambo gani la muhimu na msingi ambalo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inatakiwa tukumbushane ili tuweze kushikamana nalo katika masiku haya matukufu. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba iliyopita tuliangalia kipindi kifupi sana cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban miaka 11 tangu kuzaliwa, na tuliona changamoto ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia. Ni changamoto ambazo kila anayezisoma na kuzisikia basi ni lazima atatokwa na machozi, kwa sababu haikuwa ni maisha mepesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki. Lakini changamoto hizi, ndugu yangu Muislam, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuijenga shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuimarisha shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja kukabiliana na mambo mazito ambayo atakuja kupewa akifika na umri wa miaka 40. Lakini vile vile kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maadili yaliyokuwa mazuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hichi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo inawezekana labda asingeweza kuyaamini. Warafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utajo wako. Huyu kijana yatima aliyopita katika mazingira haya tuliyozungumza, katika umaskini huu ambao tuliutaja katika khutba iliyopita, lakini Allah amemwahidi kwamba atanyanyua utajo wake. Itakuwa kila anavyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa. Unapomtaja Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye unamtaja. Warafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utajo wako. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho tayari amekwisha muandaa kwa kumteremshia Qur'an, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika ewe Muhammad Upo katika tabia, upo katika maadili yaliyokuwa mazuri. Ni maadili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyapandikiza ndani ya nafsi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili na yeye aje ayafundishe katika umma wake. Kwa hiyo ujumbe ambao mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, aliokuwa amepewa ni ujumbe wa kuja kujenga shakhsia za Waislamu, wale watakaomwamini, kuzijenga shakhsia zao, kuzitoa katika ujahilia, kuzileta katika nuru ya Uislamu. Kwa hiyo kazi kubwa aliyotumwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kujenga shakhsia ya Muislam katika jamii. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mimi sikutumwa kuja kufanya kazi nyingine, nimekuja kufanya kazi ya kukamilisha maadili yaliyokuwa mazuri. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha risala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea sisi walimwengu, nayo ni risala ya maadili, risala ya kuzijenga shakhsia zetu ziwe katika maadili mema ya Kiislamu. Ndiyo kazi kubwa aliyotumwa naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zaidi kuliko kazi yoyote nyingine, maadili mema katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu wote tunafanana katika mahitaji yetu muhimu, tunafanana katika maumbile, lakini tunatofautiana katika shakhsia. Na hichi ndio kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kuja kukijenga kwetu sisi. Tunatofautiana katika shakhsia zetu. Sisi wanadamu shakhsia zetu zina vigawanyo vya aina kubwa tatu. Ni muhimu sana tukajifahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamziangalii nafsi zenu? Hamzisomi nafsi zenu? Lazima tujitambue sisi wanadamu, shakhsia zetu zina vipengele muhimu sana vitatu. Cha kwanza ni ile shakhsia ambayo wewe mwenyewe unaifahamu, watu wengine hawaijui, wewe mwenyewe unaifahamu. Unaifahamu uzuri wake, unaifahamu ubaya wake, huwezi kudanganywa na mtu. Hii shakhsia inaitwa character. Bahati mbaya sana Kiswahili hakuna Kiswahili chake. Inaitwa character. Ni ile shakhsia ya ndani ambayo unaimiliki mwenyewe, unaifahamu mwenyewe. Ukikaa na nafsi yako unajijua wewe ni nani. Kila mmoja aliyomo msikitini anaelewa hicho kitu. Hii inaitwa character. Hii ni aina ya kwanza ya shakhsia. Na Mwenyezi Mungu anasema balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake, kwa character yake anaiona. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali, lakini mwisho atasema ah, nimefanya, ndio mimi huyu. Unajifahamu, unaielewa. Hakuna mtu asielewa karakta yake isipokuwa yule ambaye Allah amemtolea ufahamu. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni ile sifa ambayo mtu anataka watu wamuone kwa sifa hiyo. Hii inaingia katika muonekano wako, unavyoongea, unavyovaa, mila na desturi. Hii inaitwa personality. Ya kwanza ni character, hii inaitwa personality. Watu unataka wakuone vipi, wakutambue vipi. Hii ni aina ya pili ya shakhsia. Aina ya tatu ya shakhsia ni watu wanakusemaje wewe, wanakuonaje wewe, wanakusifiaje wewe. Hii inaitwa reputation, sum'a, sifa. Watu wakiulizwa fulani wanakutaja moja, mbili, tatu, wanavyokuelewa, inaitwa reputation. Lakini zote hizi kwa ujumla wake zinaitwa shakhsia ya mtu. Shakhsia muhimu hapa ndugu yangu Muislam ni ile ambayo wewe unaifahamu. Hii ndio shakhsia muhimu kuliko yote, kwa sababu Haiwezi kaharibiwa na mtu. Hakuna mtu anaweza kuharibu character yako. Unaiharibu wewe mwenyewe na unaijenga wewe mwenyewe. Lakini reputation inaweza ikaharibiwa, watu wakala njama ya kuchafua jina lako, wakakueneza na hivi na hivi, ukatajika kinyume na ulivyo. Watu wanaweza kukuharibia, lakini watu hawawezi kukuharibia jinsi ulivyo. Hivyo ulivyo ndio character yako. Na hii ndio sehemu muhimu sana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha na kutuhimiza. Ndugu zangu Waislamu, inavyotakiwa hizi vipengele vyote vitatu viende pamoja. Character, shakhsia ya ndani, kama ni nzuri, personality yako nayo iwe nzuri na huko nje utajike vizuri. Lakini kama character yako ni mbaya, vile vile personality yako inatakiwa iwe mbaya na utajike vibaya. Lakini kwa sababu binadamu ni mafundi, ukiwa na character mbaya unajaribu kuifunika kupitia kwenye personality na reputation. Wewe mwenyewe unajijua ni mbaya, muovu, lakini unasifika vizuri nje na ndani unajitambua kabisa kwamba mimi siko kama vile ninavyosifika. Hii unajidanganya ndugu yangu, unajidanganya kwa sababu kitakachokuja kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni character yako na sio personality au reputation au unavyosifiwa na watu. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu tuna uwezo mkubwa sana wa kuficha mambo. Allah ametujalia uwezo huo. Unaweza kumuona mwanadamu sura yake ya kibinadamu, matendo yake ya dhahiria ya kibinadamu, lakini subhanallah, kama utafunguliwa moyo wake na utaingia ndani ya nafsi yake, wanyama wamesingiziwa kwa jinsi alivyo, na yeye anajifahamu, lakini anatumia gharama kubwa kutengeneza sifa ya nje kuliko sifa iliyomo ndani ya nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kufanya kazi moja ya kutengeneza character, shakhsia ya ndani ya Muislamu ambaye akikaa hivi analala vizuri, anaridhika kwamba anaishi vizuri, anaridhika kwamba tabia zake anajitahidi kadri ya uwezo wake ziwe vizuri. Na hili ndio jambo la msingi ambalo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tukumbushane. Lakini ndugu yangu Muislamu, kuna maeneo manne ambayo ndiyo mara nyingi yanadhihirisha uhalisia wa mtu na karakta yake. Eneo la kwanza, hasira. Hasira. Unaweza kuwa unaonekana mtu mzuri, mtaratibu, mpole, inafika sehemu sasa umeudhiwa, sawa, tempa imepanda, umeshindwa kujizuia, pale unadhihirisha karakta yako ndani ya nafsi yako. Kuna maneno utakayoyatoa ambayo unaweza kuja ukayajutia maisha yako yote, lakini yametokana na nini? Na hasira, lakini yametokana na karakta iliyokuwa ndani ya nafsi yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ya mwanzo aliyozungumza, la taghdab, usikasirike. Usikasirike, kwa sababu inaharibu karakta au shakhsia ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira anawaambia masahaba, na hii ilitokana baada ya masahaba wawili kugombana sana mbele yake mpaka macho yakawatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu bisur'a, mtu mwenye nguvu sio yule ambaye anaweza kumpiga mwenzake mieleka. Innama shadid, mtu mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Huyu ndio mwenye nguvu. Na haya mafundisho anayatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake kujenga character zao. Wanagombana mbele yake, anawapa mafundisho ya kuonyesha kwamba maneno hayo mnayoyazungumza yanadhihirisha kwamba wewe unamtukana mwenzako huna nguvu, kwa sababu umeshindwa kumiliki nafsi yako wakati wa ghadhabu. Lakini Muislam, character ya Kiislam, shakhsia ya Kiislam, inapotokea wakati wa hasira anamiliki nafsi yake kwa kufuata taratibu ambazo Uislamu umeziweka. Na tukio jingine, Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu amejiwa na bwana mmoja, wamekosana kwa jirani yake, amemfuata mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumtukana matusi mazito mazito. Abubakar amekaa kimya na Mtume amekaa kimya, na Mtume anatabasamu tu.
Abubakar akaona ajitetea, hasira zimempanda sasa, akanyanyuka na yeye akaanza kurudisha na yeye matusi. Mtume akakasirika akaondoka. Baadaye Abubakar anamfuata, mbea Rasulullah, wakati natukana ulikaa kimya, wakati najibu umekasirika unaondoka, kwa nini? Kaambia wakati unatukanwa kulikuwa kuna malaika wanajibu kwa niaba yako, kwa sababu umetulia mpole. Ulivyoanza kujibu mwenyewe, malaika wote wameondoka, wamekuja mashetani upande huu na upande huu. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo iblisi yupo. Haya mafundisho gani anayatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kutengeneza character ya Muislamu, kwamba wakati wa hasira, hebu chunga maneno yako, ondoka katika hiyo sehemu, fanya jambo lolote jingine, lakini usije ukafanya jambo likaharibu character yako. Sehemu ya pili ambayo character zetu za asili zinafahamika, sio hizi za reputation, character zile za ndani zinafahamika, ni majumbani mwetu. Kila kama ingefanya kuna dodoso zinapelekwa kwenye nyumba zetu, mnamuonaje fulani, mnamuonaje fulani, subhanallah. Yani tungekuwa wengi sana tungefeli. Kwa sababu gani? Tunapenda tuonekane nje wazuri, watanashati, wachangamfu, wakarimu, lakini ndani ya familia zetu tuko tofauti. Na mtu hawezi kuficha karakta yake ndani ya familia hata siku moja. Na ndio maana masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuendea Bi Aisha radhiallahu anha wakamwambia, kaifa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, tueleze usitufiche. Aisha akamwambia alikuwa kama mmoja wenu, anafanya kazi zake, anafua nguo zake, anashona viatu vyake, anashughulika mambo ya ndani kama mmoja wenu. Wakamwelezea sifa nyingi sana. Sasa hii ni shahada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora nyumbani kwake, na ndio maana akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake, kwa wake zake, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Character yako itafahamika nyumbani. Kama nyumbani kwako unachukiwa kwa tabia zako, mtaani unapendwa na kusifiwa, ujielewe kabisa una matatizo makubwa ndugu yangu Muislamu, kwa sababu character yako haijakaa sawa. Ya tatu, character ya mtu inafahamika kwenye pesa, kudili naye na pesa, kwenye biashara, kwenye mikopo, kwenye amana. Kuna watu wazuri sana, ukimwona mashallah, yani sifa zote anasifiwa na watu, swala tano msikitini, sema huyu mashallah, fanya naye biashara. Ukimwingiza kwenye pesa tu umelia. Kwa sababu gani? Karakta yake inadhihiri pale kwamba huyu mtu sio mzuri, ana madhaifu mengi. Kwa hivyo ni vipimo ndugu yangu Muislamu vya kuonyesha usiri na undani wa mtu, kwamba yaliyofichikana ndani ya nafsi ya mwanadamu ni mazito sana, na lazima tuyatengeneze sisi wenyewe. Hakuna atakayeingia huko ndani akakarabati, tuyakarabati sisi wenyewe. Na haya madhaifu yote tuliyoyataja tunayo katika jamii yetu. Sehemu ya nne inaonyesha karakta ya mtu ni mtu kusahau fadhila. Mtu amefanyiwa mema, amefanyiwa jambo la kheri, labda hata alomfanyia hata kishukurani. Mtu khiana, mtu ambaye anabadilika wema ule anarudisha maovu. Kile alichofanyiwa anasahau kabisa. Yaani unasahau kabisa kwamba huyu ndio yule niliyomfanyia moja mbili tatu, ndio huyu. Ndio huyo. Karakta yake imedhihiri sasa, imejitokeza. Ni mtu muovu ndani ya nafsi yake, lakini alikuwa akikudhihirishia usoni kwamba ni mtu mwema. Sasa haya ndugu zangu Waislamu, yote ni maradhi ya shakhsia ambayo kama hatuwezi kuingia ndani ya nafsi zetu tukazitibu sisi wenyewe, kusema kweli tutakuwa tumekula hasara, kwa sababu ule ujumbe aliotumwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi tutakuwa hatukuupokea wala hatukuutekeleza. Ndugu zangu Waislamu, shakhsia zetu zinajengwa katika hatua kubwa tatu muhimu. Ya kwanza ni aqida. Sisi ni Waislamu, tunatamka shahada. Hii ni hatua ya kwanza. Ya pili ni ibadat. Kishakuwa na aqida, lazima ufanye ibada, lazima uswali, utekeleze ibada mbalimbali. Hii ni hatua ya pili ya kujenga shakhsia yako. Lakini ya tatu ni al-akhlaq wal muamala, ni tabia njema na unataamiliana vipi na jamii inayokuzunguka. Ndugu yangu Muislamu, huwezi kuwa Muislamu kamili kwa aqida na ibada peke yake hata siku moja. Sema mimi Muislamu nimetamka shahada na swali swala tano inatosha. Huwezi kuwa Muislamu hata siku moja. Na huwezi kuwa Muislamu kwa akhlaqi na muamala peke yake bila aqida na ibada. Haiwezekani. Lazima vitu vyote viende sambamba. Kama una aqida ya Kiislamu nzuri Unatekeleza ibada, Uislamu wako utakamilika kwa kufanya muamala mzuri na watu wanaokuzunguka, al-akhlaq. Na hiyo ndio shakhsia ya Muislamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana ili viweze kutujenga na zijenge shakhsia zetu ziweze kurandana na yale ambayo tunayaamini ndani ya vifua vyetu. Na haya ndio mafundisho aliyokuja kutufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ibada ni muhimu, lakini kama haijaambatana na akhlaqi njema na muamala mzuri, ibada zile maana yake hazijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, aqimis sala, simamisha swala. Hii ni amri ya ibada. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa sababu swala inakataza uchafu na inakataza uovu. Sasa ukiswali lakini bado unafanya uchafu, bado unafanya uovu, ni dalili kwamba swala yako haikukubaliwa. Na kesho siku ya Kiyama utakuwa na kazi kubwa ya kujieleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hizi zinatutengeneza katika maadili mazuri. Lengo kubwa ni kuwa na maadili mazuri, kuishi katika jamii na kutaamiliana na watu katika misingi iliyokuwa mizuri. Hadithi ya Abi Huraira inaweka wazi bayana kabisa nafasi ya shakhsia ya Muislam na akhlaqi zake ukilinganisha na ibada. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna fulana tukthir min salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha, mwanamke fulani anakithirisha kuswali, anaswali sana, yani faradhi na sunna zote anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya khairi. Ghair annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa aibu ya huyu mwanamke anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, hiya finnar, mwanamke huyo ni mwanamke wa motoni. Haikuangaliwa swala zake, funga zake, mambo yake ya kheri anayoyafanya, imeangaliwa karakta yake, shakhsia yake. Anawaudhi majirani zake kwa maneno. Swala haikumsaidia, funga haikumsaidia, sadaka hazikumsaidia. Kwa sababu gani? Shakhsia yake sio ya Kiislamu, hana muamala na wale wanaomzunguka. Hii ndugu zangu ni onyo kali sana kwetu sisi kwamba tukitaka tufanikiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na ibada tunazozifanya, ni kutengeneza shakhsia zetu, tuwe na maadili mazuri, tuwe ni watu katika jamii ambao tunataamiliana na watu katika mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min shay'in yudha'u fil mizan, hakuna kitu ambacho siku ya Kiyama kitawekwa katika mizani ya mja, athqal, ambacho kitakuwa ni kizito kuliko vitu vyote, min husni alkhuluq, kuliko tabia nzuri. Ndio shakhsia, kuliko tabia nzuri. Yani sio swala yako, sio haji yako, sio sadaka yako, sio zaka yako, sio kuunganisha undugu, sio kufanya nini, zote hazina uzito. Ma min shay'in, hakuna kitu ambacho yudha'u fil mizan, kitawekwa katika mizani yako siku ya Kiyama, athqal, kitakachokuwa kizito, min husni alkhuluq, kuliko tabia njema. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kujenga shakhsia zetu, tuwe na maadili mazuri katika jamii, tuwe ni mfano bora wa kuigiza tabia na mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii zetu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bi ahabbikum ila Allah, je, niwaambieni ni nani ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama, na atakaa karibu sana na mimi siku ya Kiyama. Qalu bala ya Rasulullah, sasa tufahamishe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unadhani atakuwa ni nani? Qala ahsanukum khuluqan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni yule mwenye tabia njema miongoni mwenu, anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakaa karibu na mimi sana, karibu sana na mimi siku ya Kiyama. Mwenye tabia njema ndio shakhsia tunayezungumzia, shakhsia ya Muislamu inadhihirishwa na character. Character ni shakhsia iliyoko ndani ambayo mimi na wewe ndio tunaimiliki, hakuna mtu mwingine, na kuibadilisha tunaibadilisha sisi wenyewe. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthir ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu ambacho kitawaingiza watu wengi peponi, taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu Na tabia zilizokuwa njema. Na akaulizwa, je, vitu ambavyo vitawaingiza watu wengi motoni ni nini? Qal alfam walfarju, ni mdomo na sehemu za siri. Hizi ndio zitawaingiza watu sana motoni, ambazo zinaonyesha tabia na maadili yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shakhsia zetu, karakta zetu tunazimiliki sisi wenyewe. Hakuna anayeweza kuibadilisha isipokuwa wewe, na utafanya hivyo ukiwa ni mkweli wa nafsi yako, ukakaa ukafikiri, ukaelewa maadili na tabia ambazo unazo ambazo sio njema, mambo unayoyafanya ya fitna, mambo unayofanya kuchonganisha watu, mambo unayofanya ya husda, mambo unayofanya kuharibia watu majina yao, mambo ya dhulma ambayo unayaficha ndani ya karakta yako, haya unatakiwa uyarekebishe wewe mwenyewe. Kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo wake, kwa sababu haya ndio ambayo yanakuja kudhihirisha maadili yetu baadaye, lakini haya hayafichikani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule atakayetakasa nafsi yake yeye mwenyewe. Waqad khaba man dassaha, na hakika amekula hasara yule atakayeiendekeza nafsi yake. Kwa hiyo kazi ya kubadilisha shakhsia zetu ni ya kwetu sisi wenyewe. Tuwe wa kweli na nafsi zetu, tujirekebishe, tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili karakta zetu zireflect, ziakisi tunavyoishi na watu katika mujtama. Yale ambayo tunasifiwa nayo nje yawe ni ukweli, yamo ndani ya nafsi zetu, hatujayatengeneza. Karakta zetu tunazimiliki sisi, hakuna anayeweza kuiharibu wala hakuna anayeweza kuitengeneza. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukaitengeneza na wewe mwenyewe ndio unaweza ukaiharibu. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.